Be interacting with some of the wealthiest people in the country.
Oh yeah. Mtambo wa Gongo DJ nakuletea kitu hiki hapa. Leo hii nakuletea recap ya movie ambayo inaitwa Green Book. Hii ni filamu ya kweli kabisa iliyowahi kutokea huko nyuma miaka 1960 katika kipindi ambacho ubaguzi wa rangi ulikuwa mkubwa mno. Ni moja ya filamu bora sana ambayo ilishinda mpaka tuzo za Oscar. Filamu inawahusu zaidi watu wawili. Wa kwanza alikuwa mwanamuziki wa piano, mtu mweusi aliyeitwa kwa jina la Don Shirley. Huyu jamaa alikuwa na ndoto ya kuhakikisha anapiga piano mpaka mbele ya wazungu. Kwa miaka hiyo piano ilikuwa ikipigwa na mtu mweusi, lakini yeye alidhamiria kuonesha kwamba hata watu weusi nao walikuwa na ufundi wa kupiga chombo hicho. Mtu wa pili kwenye movie ilikuwa inamhusu jamaa aliyetoka nchini Italia, Tony Lip. Huyu jamaa alikuwa bouncer katika hoteli moja huko Marekani. Sasa siku moja kuna mteja alimzingua, naye hakutaka kuchelewa, alimzingua vilivyo. Akafukuzwa. Akiwa nyumbani hana mchongo wowote ule, ana familia kubwa. Hatimaye anapokea dili la kumwendesha Shirley. Kwa nini mwanamuziki huyu alimchagua jamaa? Ni kwa sababu mweupe pia ni mtemi. Wakaanza safari ya kwenda miji mbalimbali kufanya matamasha. Hapo alikuwa amekutana watu wawili wenye itikadi tofauti, Shirley pamoja na weusi wake, lakini alistaarabika. Alikuwa na akili na anafikiria sana mbele. Kwa Tony yeye hakuwa mtu anayejali, muda mwingi alifikiria ugomvi, lakini pia alikuwa ni mtu wa familia sana. Sasa kwenye safari zao hizo, kila mmoja alikuwa anamfundisha mwenzake namna ya kuishi. Ni movie moja nzuri sana. Nilifurahi ile sini ambayo Tony alitaka kumwandikia barua mkewe. Hakuwa mtu wa maneno sana, lakini Shini alimsaidia kuandika barua zilizokuwa na jumbe nzuri sana za kimapenzi. Kiasi kwamba mwisho wa movie mkewe alimshukuru sana Shini kwa kumsaidia mumewe kuandika barua nzuri kama zile alizokuwa akimtumia. Siku zote ukisikia movie imenyakua mpaka tuzo ya Oscar, tamani sana kuiangalia. Mojawapo ni hii.